Sikiza nikwambie.
Ni nini man?
Hebu kuwa mpole kwanza.
Zi.
Unajua Rebeka. Rebeka ni mwanamke fulani hivi mrembo, au kwa tafsiri halisi tunaweza kusema mwanamke mzuri.
Check. Eh? Sasa wewe utanishow nini kuhusu Rebeka man? Eh? Rebeka mimi ndo nimekudunga intro kwake. Tena oh this Rebeka that. Sasa ni nini man? Eh?
Haijalishi. Unajua kunitambulisha kwa Rebeka sio tatizo, lakini kumbuka mimi na Rebeka sisi ni Watanzania, tunajuana vizuri, yaani sisi ni Wabongo.
Cheza chini man. Unacheki? Cheza chini. Relax mtu wangu.
Huenda hujanielewa ninachokimaanisha. Unajua ninachokimaanisha ni nini? Hujanielewa. Unakumbuka tukio la Mombasa?
Ingekuwa sio Rebeka situngemadwa.
Tungekamatwa.
Alafu
Sasa chukulia mazingira ya pale Mombasa, alafu ikatokea kakukuta na mwanamke mwingine. Baba, jaribu kumwangalia muonekano wake na lile tukio ni vitu vile tofauti. Siku ikitokea ukamchiti Rebeka, atakachokifanya ataichomoa, alafu
Zi. Rebeka mimi na yeye tunatrustiana. Tunakuwaga hivi. Hatuachanagi.
kwenye mapenzi na kwenye kazi. Sasa nisikize nikwambie, huku kwenye kazi tuyaache, japo tumekuja kwa ajili ya kazi, lakini pia umekuja kwa ajili ya Rebeka.
Duaje? Saa hii Rebeka na respect. Ameshinda akini pressure. Twende tuone madha, twende tuone madha. Ndo mimi huyo sasa. Unacheki?
Sasa mzee, tuashumu sasa pale ndo mama mkwe amekaa pale, ndo tumefika sasa. Hebu msalimie mama mkwe.
Ai, nini aje madhe?
Ay, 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 ay. Bro, ukienda kwa staili hiyo
Hey. Ndo huyo anapiga sasa. Nakwambia mimi.